إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار الأبرار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ametuwezesha akatupa taufiki ya kukusanyika mara nyingine ndani ya masjidi hii, Masjidul Hikma. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya ndani ya masjidi hii kwa huruma wake. Ninamlilia Allah jalla jalalu, kama gisa ametukusanya ndani ya masjidi hii, asitutoe ndani ya masjidi hii isipokuwa ametusamee madhambi yetu ya Rabbal Alamin. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuturuzuku riziki za halali ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, taalu mai ayuha al-ahibbatu al-kiram linaisha ma'a hadha al-mawdu' لنعيش مع هذا الموضوع الذي أراه من الأهمية بمكان أن ندندن حول هذا الخلق العظيم، لندندن حول هذه الصفة العظيمة المباركة التي ينبغي لكل مسلم أن يتصف بها بإذن الله جل جلاله. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, katika hutuba yetu hii tuzungukie tabia miongoni mwa tabia njema biidhnillahi jalla jalalu. Tuzungukie tabia na sifa miongoni mwa sifa ambazo inabidi kila muaminifu ajitahidi biidhnillahi jalla jalalu, apambane ili ya kuweza kupata sifa hii biidhnillah. Ni sifa nzuri ndugu zangu wa Kiislamu, ni tabia nzuri biidhnillahi jalla jalalu, ni sifa ambayo ukijitahidi kuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua katika hii dunia kabla ya akhera. Mwenyezi Mungu atakuinua baina ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atajalia maneno yako kila ambapo utakapokuwa maneno yako yanathaminika biidhnillahi jalla waala. Utatafutwa na matajiri, utatafutwa na watu ambao ni wakubwa kushinda, utatafutwa na watu ambao haukutegemea kuwatafuta, haukutegemea kwamba watawahi kutafuta, kwa sababu ya sifa hii biidhnillahi jalla jalalu ambayo tutaizungumzia leo. Walima la ayuha al-akhyar, sifa hii ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu nayo wa mitume. Ni sifa ambayo miongoni mwa sifa za wacha Mungu, miongoni mwa sifa za watu wema, miongoni mwa sifa za watu wa busara, ni miongoni mwa sifa za maulama, ni miongoni mwa sifa za waaulia, ni miongoni mwa sifa za watu wema biidhnillahi jalla jalalu. Ala ayuha al-akhyar, ala wa hiya sifatu alhikmatu ayuha al-akhyar, khuluqul hikma ni sifa ambayo inaitwa alhikma, kusifika kwa ya kwamba uko mtu wa hikma. Alhikmatu ayuha al-akhyar khuluqun wa sifatun adhimatun tataqarrabu biha ila Allah jalla jalaluhu, sifa ya kusifika ya kwamba uko na hikma, uko mtu wa hikma. Huyu jamaa ni mtu wa hikma, huyu kijana yuko na hikma, huyu jamaa, huyu mzee masha Allah, tumkimbilie, ni mzee wa hikma. Hikma ni sifa nzuri, ni tabia nzuri, ni ibada miongoni mwa ibada. Unajikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika sifa ambayo ni sifa ya hikma biidhnillahi jalla jalalu, sifa ambayo imeondoka, sifa ambayo watu wengi leo hawana, sifa ambayo tunatafuta mzee wa busara umpati, mzee wa hikma, vijana wa hikma. Ni sifa ambayo imeondoka, lakini ni sifa nzuri ikiwa utajitahidi kupambana nayo ukapata hiyo sifa biidhnillahi jalla jalalu. Alhikmatu ayuha alakhyar, kama qala alulama, alhikmatu bima'na wad'u ash-shay'i fi mahallihi. Maana ya hikma kama gisi wanazuoni maulama walizungumza, maana ya hikma ni kuweka kitu au ni kuweka vitu katika nafasi yake. Kila kitu unakiweka katika nafasi yake ndio hikma. Kila mtu unamuweka katika nafasi yake. Eba huyu ni mtegesi, unampa nafasi yake. Eba na huyu hapa ni baba yangu, unampa nafasi yake. Eba huyu ni mfanyabiashara ananishinda hela, unampa nafasi yake. Eba huyu ni mzee, unampa nafasi yake. Huyu ni kijana, unampa nafasi yake. Eba huyu ni mke wangu nyumbani, inabidi umpe nafasi yake. Watoto wako wape nafasi yake. Kila kitu ukipe nafasi yake ndiyo hikma. Usivangivangi. Yani hikma iko mbali na mtu ambaye anakayevanga vitu. Fasi ya kumpa haki mke wake au nafasi ya mke wake anaimpa mama, fasi ya mama anampa mke wake, fasi ya mtoto anampa, yani hiyo unakuwa hauko miongoni mwa hikma. Alhikmatu, hikma bimaana wad'u shay'i fi mahallihi, kuweka kila kitu katika nafasi yake. Hii ndio maana ya hikma, ndugu zangu wa Kiislamu. Tumsikie Ibn Qayyim rahimahullah. Ibn Qayyim anasema alhikmatu hiya fi'lu ma yanbaghi fi waqti alladhi yanbaghi wa ala wajhi alladhi yanbaghi. Hadhihi alhikmatu ayuha alakhyar. Ibn Qayyim rahimahullah anazungumza, anasema hikma hiya fi'lu ma yanbaghi, ni kufanya yale ambayo unastahiki kufanya, ni kufanya yale ambayo ni wajibu wako wewe kuyafanya, ndio hikma. Kufanya yale ambayo yanakuhusu, yale ambayo inabidi uyabebe, ndio hikma. Ukiwa mwenye kukimbia kimbia au unayafanya yale ambayo inabidi uyafanye hauyafanyi, wewe unakuwa una hikma. Alhikmatu hiya fi'lu ma yanbaghi, ni kufanya matendo ambayo yanahitajika kufanyika. Pili, fi wakti alladhi yanbaghi, hayo matendo inabidi uyafanye katika timing, katika wakati ambao unahitajika. Pana wakati ambapo unaweza ukafanya matendo au ukafanya mambo ukajikuta umeyafanya katika wakati ambao haustahiki. Au unaweza ukazungumza maneno katika kikao, au ukamwambia mtu luneno, au ukamwambia mke wako luneno, au mtoto wako, Lakini lile neno likawa ni neno lizuri, unataka kumnasihi, ni maneno kweli ya hikma, lakini haukuyatumia katika wakati ambao unastahiki. Timing, unatizama huyu wakati ni wakati mzuri wa kumwambia mke wangu haya, ni wakati mzuri wa kumwambia Sheikh Ismail haya, ni wakati mzuri wa kumwambia jamaa wangu haya. Timing, subiri, kuwa na subira, subira, tafuta wakati mzuri, alafu muingilie mtu kitekinike, umwambie katika wakati mzuri, yale maneno yako ya hikma yatakuwa yamekwenda katika wakati ambao ni wakati fresh biidhnillahi jalla jalalu. Kwa sababu unaweza ukayazungumza maneno ya hikma au maneno mazuri au nasaha nzuri, lakini ikawa katika timing ambayo mtu ameshaparanganya mkichwa, akakupiga kichwa au akakuingiza fera beto mjicho, ikaonekana sasa ni problem. Tafuta wakati mzuri wa kutoa nasaha, wakati mzuri wa kuzungumza, na pana wakati hikma haitumiki katika wakati ambapo huu ni wakati wa ngorane. Na nikiyazungumza haya inaweza kuwa sio wakati wake. Subiri kidogo, mwaka, miezi mitatu, miezi mingapi, muda fulani ambapo utakuwa ni muda mzuri, ndio uyazungumze katika nafasi yake. Wewe unakuwa ni mzee wa hikma. Mimi siogopagi kitu bana, unasema tunaropoka, mimi bana ni ngangari. Wewe uko ngangari, wewe una hikma, hauna hikma. Timing nzuri ya kuzungumza ndio hikma biidhnillahi jalla jalalu. Leo watu wanazungumza hovyo, haujui unazungumza na nani. Huyu ni mkubwa wako, huyu amekutangulia, huyu ni kiongozi, huyu anakushinda, lakini hautambui, wewe unazungumza potelea mbali. Ndio maana watu wengi leo tunaharibikiwa katika mambo yetu kwa sababu ya kukosa hikma biidhnillahi jalla jalalu. Fi'lu ma yanbaghi fi waqti alladhi yanbaghi wa ala wajhi alladhi yanbaghi. Jambo la tatu, unafanya mambo ambayo yanahitajika kwenye wakati ambapo unahitajika, alafu yale ambayo utakayoyazungumza au yale ambayo utakayoyatenda inabidi uyatende vizuri. Ile nasaha inabidi uilete vizuri. Yale maneno yako usiyaleti katika hali ya kutaka kuwatukana watu, utaonekana wewe ndio umesara, hali ya kwamba una maneno mazuri, maneno ya hikma, lakini faso ya kutenda, faso ya kufikisha, namna gani unazungumza, namna gani unafikisha, hiyo ndiyo hikma. Inabidi uwe na uslubu, uwe na uslubu mzuri wa kufikisha ile hikma yako ili iweze kukubaliwa biidhnillahi jalla jalalu. Na haya tumeyasoma katika sira ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, namna gani amedili na masahaba, namna gani alikuwa anadili na watu, ili Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaonekana ni miongoni mwa watu wenye hikma wa hali ya juu biidhnillahi jalla jalalu. Qala ta'ala yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira. Mwenyezi Mungu anasema yu'ti al-hikmata man yasha. I'lam ya ra'aka Allah anna al-hikmata ni'matun min ni'ami Allahi jalla jalaluhu. I'lam ya rahaka Allah anna al-hikmata ni'matun min ni'ami Allahi jalla jalaluhu. Tambua ya kwamba hikma ni neema, hikma busara ni neema miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtakaye. Yu'ti al-hikmata man yasha, Mungu anasema anampa hekima yule ambaye anakayemtaka miongoni mwa waja wake. Unaweza ukawa kijana ukawa na hikma, unaweza ukawa mzee Mungu akupa hikma, na unaweza ukawa mzee wa hovyo, mzee una hikma, ukizungumza unazungumza ni utumbo. Na kijana akawa ni mdogo, lakini akizungumza maneno Mwenyezi Mungu amempa hikma, anakuwa kuna hikma ndani yake, anapatia. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, yu'til hikmata man yasha, Mwenyezi Mungu anampa hikma amtakaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anamalizia aya anasema waman yu'tal hikmata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku neema ya hikima, atampa neema ya hikima, faqad utiya khairan kathira, Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa kheri nyingi sana. Wale ambao wameruzukiwa sifa ya kuwa na hikma, tabia ya hikma, hao Mwenyezi Mungu anasema faqad utiya khairan kathira, Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa khairi nyingi biidhnillahi jalla jalalu. Ta'alu bina ayuha al-akhyar linudarriba anfusana hawla hadha al-khuluq al-azim. Njooni tujipe training ya kuweza kupambana pamoja na hii sifa miongoni mwa sifa nzuri, tabia miongoni mwa sifa tabia nzuri. Leo imepotea mwazee, imepotea mwa vijana, hikma imepotea. Ndio mara mambo yetu mengi yameparanganya, vikao vyetu vikiwepo havina ndani yake kheri, kwa sababu hamna hikma ndani yake. Maneno ambayo tunayazungumza, au unasema mimi nina maneno mazuri, una maneno mazuri masha Allah, lakini maneno yako hayakutimiza masharti ya mtu mwenye kuwa na hikma ili aweze kufika vizuri biidhnillahi jalla jalalu. Ayuha al-akhyar, hata katika kufikisha Uislamu, katika da'wa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiitizama dawa yake ilikuwa imejengeka katika hikma ya hali ya juu. Ndio maana masahaba walikubali Uislamu, Waarabu wakaukubali Uislamu, watu wakaukimbilia Uislamu, ni kwa sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametupigia mifano mingi ya hali ya juu ya kuhusiana na hikma biidhnillahi jalla wa ala. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu akamwambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, laiti wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laiti wewe Muhammad sallallahu ungelikuwa wewe hauna hikma, hauna maneno mazuri, una maneno makali kumasahaba, hauna maneno mazuri, hauna maneno malaini, hauna tekniki za hikma. Mwenyezi Mungu anasema lanfaddu min hawlik, masahaba wa kina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wangelikukimbia. Hata wewe baba kuwa na hikma, bila hivyo mke wako atakimbia, watoto wako watakuwa wamekuwa rambo, watakukimbia, majirani zako watakuogopa, watu wa karibu wako watakuwa jamani, fu huyu ni msazi huyu, watakimbia. Laiti kama watu watakuwa hawana hikma, hata watu wa karibu yako watakuogopa, wakukimbie. Kwa sababu gani? Binadamu wote ule ameumbika kwa kumtaka mtu ambaye ni mlaini, mtu mwenye maneno mazuri, mtu mwenye kuwa na tekniki ya kuzungumza. Kila mtu utampenda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipendwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya hikma yake katika kuzungumza, hikma yake katika kutenda, hikma yake katika kukosoa. Alayhi salatu wassalam alikuwa anakosoa kwa hikma, alikuwa anakosoa kwa hikma. Hata sisi ndugu zangu wa Kiislamu, haya tukiyafata tutaona namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaitumikisha hikma katika matendo yake biidhnillahi jalla wa ala. Haya tutasikia katika khutba ya pili, namna gani mtume hikma yake ilikuwa inaonekana katika matendo, akabadilisha masahaba, akawabadilisha watu na akaubadilisha ulimwengu mzima biidhnillahi jalla wa ala. Ni hikma ambayo ilifanya kazi mpaka mimi na wewe leo tuko Waislamu. Ni hikma za masahaba, ni hikma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, qad yakunu al-haqqu ma'na, isma'u wa'u, qad yakunu al-haqqu ma'na lakinnana la na'rifu kayfa nuballighu hadha al-haqq بالحكمة والموعظة الحسنة على وجه الأرض. وقد يكون الباطل مع غيرنا لكنهم يعرفون كيف يخططون، يعرفون كيف يبلغون الباطل فينتفخ الباطل فكأنه الحق. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi huenda tukao katika haki, sisi Waislamu tuko katika haki, na hiyo haki ambayo tuko ndani yake Mwenyezi Mungu ameithibitisha ndani ya Qur'ani na Sunna kama tuko katika haki. Isipokuwa sisi Waislamu, naomba msikie vizuri, haki ambayo tunayo hatujui kuiteknike katika hali ya hikma, hatujui kuitetea katika tekniki za programe za management ili ya kuweza kufikisha haki yetu kwa watu. Hatuna strategy, hatuna hikma. Hikma yetu ni ndogo, strategy zetu zimefeli, wala hatuna ili ya kuweza kufikisha hii haki yetu kwa wale ambao ni wenzetu katika ubinadamu, kuwafikishia hii haki na kuwasomesha nayo na kuweza kuwafafanulia nayo. Strategia hatuna na hikma yetu ni ndogo, wala hamna. Inafika inaonekana hii haki ambayo tunayo sisi ni inaonekana imedhoofika, haina nguvu, ni baja nyene, inaonekana ni vitu vya Kiswahili, ni vitu havina programe. Ndio hivyo, ndio ulimwengu wa leo. Ni watu ambao hawajielewi wanakwenda wapi, ni watu ambao hawana uongozi, ni watu ambao hawana leadership, ni watu ambao hawana maprojet, ni watu ambao hawana mission wala vision, ni watu ambao hawana planning, hawajui wanakwenda wapi, wanatoka wapi. Jamii ya vurugu, jamii isiyojielewa, jamii ambayo haina hikma. Nimezungumzia hikma ni kuweka kila kitu katika nafasi yake. Inafika inaonekana haki yetu sisi ni vitu vitu vya bongo bongo, alafu wenzetu ambao sio hawako katika haki ambayo sisi tunayo, wenzetu katika ubinadamu wasiokuwa Waislamu wenyewe wana strategy za hali ya juu, wanatumikisha programu za management ya hali ya juu, mambo yao wanayapanga muidara, wanaikaa ofisi, wanapanga mambo ya miaka 50, wana strategy, wana hikma, wanasomeshwa namna ya kuzungumza, namna watafikisha batili yao watu, alafu inaonekana ile batili inapanuka, inaonekana batili ni yenyewe, kumbe sio kweli, ni tekniki zao ambazo wanazo, ambazo ilikuwa inatubidi sisi tuwe nazo, lakini umma umelala, umma umelala, unakula ni ubwabwa. Umma tunawaza ni ubwabwa na chapati. Umma unawaza ni watu kujenga manyumba ya magorofa na kujionyesha gari. Umma ambao haujielewi. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, ukimtizama mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hikma ambayo aliitumia katika kuzieneza Uislamu, hikma ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya Qur'an ili ya kuuzagaza Uislamu, Ud'u ila sabili rabbika, Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume wetu Muhammad, ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, waite watu katika tauhid, waite watu katika kumjua Allah, waite watu katika kufuata Uislamu. Ni waite kupitia nini ya Allah? Bil hikmati, waite kupitia strategia hikma, wal mau'izati alhasana, na majambo meza, amawaiza meza, ururimi rwiza, kupitia maneno mazuri, maneno matamu, maneno ambayo yenye kulainika, ili waongoze watu biidhnillahi jalla jalal. Tuko wapi leo ndugu zangu wa Kiislamu? Tumefeli wapi leo ndugu zangu wa Kiislamu? Baina yetu tunaumana. Hikma itatoka wapi hadi ya kwamba baina yetu hatuna hikma, baina yetu hatuheshimiani? Mdogo amheshimu mkubwa, wala mkubwa amheshimu mdogo, wala mnuyo hapa mheshimu mzego. Hatuheshimiani, hatuheshimii zego zetu, hatuheshimishi viongozi wetu. Viongozi wetu wenyewe hawajielewi, hawajiheshimishi wenyewe. Unataka heshima itoke wapi? Bilhikmati walmau'izati alhasana, hikma na kuweka kila kitu katika nafasi yake, kujua relation yako wewe baina yako na Allah, relation baina yako na mtume wetu Muhammad, relation baina yako na mke wako, relation baina yako na watoto zako, relation baina yako na wajirani, relation baina yako na viongozi, relation baina yako na nchi yako, relation baina yako na organisation. Hii ndio hikma biidhnillahi jalla wa ala. Kila kitu unakiweka katika nafasi yake ili uweze kufika. Bila hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tutabakia katika bla bla bla. Tuache bla bla bla, njooni tufanye kazi, tumuoneshe Allah na mtume wake na waja wa Mwenyezi Mungu waone tunafanya kazi. Qul i'malu, Mungu anasema qul i'malu, Mungu anasema fanyeni kazi, sio bla bla bla, fanyeni kazi. Tuwe watu. Uislamu ni dini inatufunza kufanya kazi, ni dini inatufunza kuonesha matendo, ni dini inatufunza kuwa watu wa development, ni dini inatufunza kuwa watu wa maendeleo. Tuko wapi leo na maendeleo Waislamu? Kitu gani ambacho unaweza ukakadimisha katika umma, wala ukaambia nchi nimefanya, tulifanyaga kitu fulani, kitu wamefanya miaka tunayo ndani ya Uislamu Burundi, ni kitu gani Waislamu wanaweza wakaonesha umma, wakawaita watu wa Rwanda, wa Kenya, wa Nairobi, wa Ulaya, na wakaonesha hata na gouvernement ya Burundi, hichi kitu ndio tumefanyaga sisi Waislamu. Kitu gani? Tutabakilia kuchinja mambuzi siku ya Eid, mambuzi na vichwa vya ng'ombe, tupigane vichwa vya ng'ombe pamoja na tende mwezi wa Ramadhani, na maharage ya kuoza na michele ya kuoza. Umma imeshaona kwamba hawa ni umma hawafai, hawa ni mavichwa vya ng'ombe ng'ombe tu, mtu wa kuozaoza matende peke yake. Lakini projet za ukweli za uhakika waona kama ni umma ambao bado haujajielewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tujielewe biidhnillahi jalla jalalu, tufate hikma ya da'wa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hikma yake namna gani alikuwa anabadilisha mambo, hikma yake namna gani alikuwa anakosoa mambo, hikma yake katika uongozi wake alikuwa anaongoza watu waje biidhnillahi jalla jalalu. Alikuwa rahima, mtume alikuwa na hikma ya utu, ya kuwa na uhuruma kwa wale ambao wanakaongoza biidhnillahi jalla waala. Kwa kumalizia ndugu zangu wa Kiislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hikma zake panamjia kijana. Kijana anamjia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anamwambia ya Rasulullah, idhinni bizina. Angalieni hikma ya mtume katika kukosoa fahamu za watu, fahamu za vijana. Kijana na mzee anamwambia ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa ya kupiga murakaka, nipe ruhusa ya kuzini. Subhanallah. Hivi laiti kiongozi wangu au mzee wangu nije nikwambia mzee, naomba unipe ruhusa kwa kiongozi, nipe ruhusa kupiga mrakaka, unaweza ukanipiga fimbo mpaka nikakimbia.
Lakini alayhi salatu wassalam alikuwa na strategy. Kijana huyu, kijana damu inachemka. Mtume wetu Muhammadin anatufunza tekniki sasa ya kuzungumza, hiwa mazungumzo. Leo Waislamu hatujui kuzungumza, ni mawili matatu tunapigana, tunavurugana, vitu haviendi mpaka tuwaite watu wengine waje waingie ndani. Yaani umma hata mambo yamaliza haiwezekani, hamna watu wa hikma. Tumsikie Mtume wetu Muhammad akamwambia hivi, atarda, sikiza tekniki, anamrudishia tena dialogue wa Islam, dialogue. Akamuuliza kijana, unaridhia hayo unaridhia watu waje wamzini mama yako? Kijana akata hapa. Unaridhia watu waje wampige murakaka dada yako? Akata. Unaridhia murakaka kwa shangazi yako? Akamwambia namna, sikiza dialogue, tekniki ya upsikologi alayhi salam, hikma. Utaridhia aje murakaka kwa mama kwa wadada wengine wa Kiislamu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akafika na muombea dua ule kijana, Mwenyezi Mungu amtaharishe na amkinge na hayo. Kijana akatoka pale amepona na ule wehu wake ulikuwa umempanda. Hiyo ni hikma biidhnillahi jalla jalal. Mtume wetu Muhammad baina yake na wake zake alayhi salatu wassalam, amekaa kwa mke wake Aisha radhiyallahu anha, amekaa kwa mke wake, anamtuma mke miongoni mwa mke wake wake zake abebe chakula kwa mke mwingine. Mtume amekaa, leta chakula. Wakati chakula kimekuja, Aisha anauliza, hii chakula kimetoka wapi? Kimetoka kwa bibi mkubwa wako. Aisha akachukua ile sahani akavivunja vyote vyote, akavivunja Aisha radhiallahu anha. Wivu umepanda, wivu umepanda. Ingelikuwa mimi na wewe ungempiga ngumi za mbavu mpaka akafia yeye. Lakini alayhi salatu wassalam, njooni uone hikma ambayo aliitumia alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammadin akafika anasimama alayhi salatu wassalam, akaenda akaogota vile vimevunjika vunjika, akaogota kile chakula akafanya usafi, akafika anawaambia wageni wake, gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amepatwa na wivu. Unaona tekniki? Unaona tekniki ya hikma? Hiyo ni hikma. Katika baadhi ya mambo yanakutokea, unajua namna gani utayateknikia bila madhara. Mimi na wewe kaka yangu Selemani ungempiga ngumi za mbavu mpaka ukavunja mbavu zote. Lakini alayhi salatu wassalam alitumia hikma biidhnillah, akasema gharat ummukum, mama yenu amepatwa na wivu. Alayhi salatu wassalam alikuwa na hikma namna gani katika kuwahurumia watu. Pana sahaba mmoja msikitini akakojoa. Sahaba anakuja, ilipaje mtu hapa, mtu aingie akojoe msikitini hapa, mwezi tapi zetu Waislamu, anaweza akapigwa kipigo ambacho hakupigwa. Subhanallah, alikuja akakojoa. Masahaba kina Umar wakasimama kama kina Abdullah pale wagangi waganga, alayhi salatu wa muacheni, muacheni, acha amalize. Mtume wetu Muhammad alitambua ya kwamba mtu akiwa anakojoa, leo imethibiti katika elimu ya leo, mtu akikojoa ukimkatikiza unaweza kumletea magonjwa makubwa. Acha akojoe. Akakojoa shwararara, kumaliza kukojoa, mtume akamwambia Muhammad sallama, leteni maji mwagie hapo, mwageni maji ili aweze kutaharisha. Alafu yule jamaa anawatazama maswahaba kisha wataka kumnyanyua hawa jamaa. Alafu mtume wetu Muhammad akaenda akasali, maswahaba wakati na mtume akasalisha ule jamaa kwenye sijida, ule jamaa kwenye sijida, akaenda kwenye sijida akainua sauti, Allahumma arhamni, sikizeni vizuri, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarhamu ahadan minna. E Mwenyezi Mungu, nirehemu mimi na umrehemu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wala usimrehemu yoyote mwingine mwao wa jamaa utakunikanyaga hao. Alayhi salatu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu amemshusha aje kuwa rahma kwa binadamu.
Jamaa amekasirika, wale jamaa watakumkanyaga. Akaomba dua, nirehemu mimi, umrehemu huyu mzee wa hikma ambaye amenusuru wasinichani chani, alayhi salatu wassalam. Hawa wengine wote wako msikitini, hawa usiwarehemu, hawa jamani wa kriminali wanataka kumtoa roho Mtume wetu Muhammad. Sasa baada ya sala akamwambia laqad hajjarta wasi'an, akamwambia bana, rehema ya Mungu umeifinya bana, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu ni wapi? Inna rahmatallahi wasi'a, rehema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Wala usifanye hivyo, wanaombea wenyewe. Hii ilikuwa ni hikma ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni biidhnillahi jalla wa ala. Mifano ni mingi katika sunna, tupambane na tujitahidi kuambatana hii sifa biidhnillahi jalla wa ala, ili maisha yetu yaweze kuwa mazuri biidhnillahi jalla wa ala. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من خير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.